Watano wamenusurika kifo mapema leo baada ya kufunikwa na mchanga walipokuwa wakichimba mtaro katika kaunti ya Narok. Na kwingineko, wafanyabiashara wanaendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na kuharibika kwa vyakula vyao vinavyosafirishwa kupitia mpaka wa Malaba kutokana na foleni ndefu. Judith Cherono na mengi zaidi katika matukio majimboni.
Tunaanzia Narok ambapo wafanyikazi watano waliokuwa wanachimba mtaro wa kupitisha maji taka waliokolewa na wahudumu wa pikipiki na wapita njia baada ya kufunikwa na mchanga mtaro huo ulipoporomoka. Kwa sasa wanauguzwa hospitalini. Kwa muda sasa kumekuwa na msongamano mkubwa wa malori na matrela katika mpaka wa Kenya na Uganda, eneo la Malaba, kaunti ya Busia. Hali iliharibika zaidi baada ya ajali kutokea lori lilipokosa mwelekeo na kugongana na lingine katika eneo la Mayanja na kisha kushika moto. Uchukuzi ulitatizika zaidi kati ya Kanduyi na Malaba. Wakati huo huo, katibu wa masuala ya jamii ya Afrika Mashariki na maendeleo ya mkoa Dr. David Desai aliyezuru kaunti ya Busia kutathmini mchakato wa utoaji vyeti kwa waliopimwa korona unaotajwa kwenda na mwendo kobe na kusababisha msongamano. Alisema mikakati inaendelea kusuluhisha tatizo hilo. Kadhalika alitathmini hali ya kupima viwango vya sumu ya aflatoxin katika vyakula vinavyosafirishwa, huku baadhi ya wafanyabiashara wakisema nafaka, matunda na vyakula vingine vimekuwa vikiharibika baada ya kukaa kwa muda mpakani. Wafanyabiashara wanataka shughuli mpakani kuharakishwa ili waache kupata hasara kubwa. Na huku huduma za matibabu katika vituo vya afya 9 zikiwa zimesitishwa kwa takriban wiki mbili sasa katika kaunti ya Trans Nzoia kufuatia mgomo wa madaktari, kamati ya afya katika bunge la kaunti hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Daniel Kaburu inajiandaa kuwasilisha mswada wa kumtimua waziri wa afya katika kaunti hiyo Claire Wanyama kwa madai kuwa amezembea kazini, hali wanayodai imeathiri sekta ya afya kutokana na migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya. Judith Cherono, NTV.